Ninavyotaka niwaambieni watu wa Ihogelo, serikali imebadilisha hili pori, tumetenga kilomita kadhaa tunazirudisha kwa wananchi ili wananchi hao kufanya shughuli zao ikiwemo kufuga nyuki. Wanataka kufanya propaganda kwamba eti watu wanaambiwa wanaondoa mizinga porini. Hakuna mzinga utakaotolewa tena. Wafuga nyuki tumewatafutia na fedha, tunajenga na kiwanda cha kusindika asali. Tuhame kwenye asali zile za kuuza kwa madumu, zifungwe kwenye chupa hivi. Kiwanda cha kisasa tunakijenga Ushirombo cha kusindika asali, ili asali yetu tukauze nje, tuwapelekee watu wa Ulaya. Milioni 200 tayari zimeingia kwenye akaunti. Milioni 260 nyingine zitaingizwa kwa ajili ya kukamilisha kile kiwanda. Tunataka asali yote ya Bukombe ikusanywe, isindikwe, ifungwe na package yake iende imeandikwa Bukombe. Ukiwa Ubelgiji uone Bukombe, ukiwa Ufaransa uone Bukombe, ukiwa Marekani uone Bukombe. Tuitangaze Bukombe ya watu wa kusema na kutenda, sio Bukombe ya watu wa kusema bila kutenda. Tunataka vijana wetu wa Bukombe wasome, watafutiwe ajira. Tumejenga na kiwanda cha kuchenjua dhahabu, kiwanda kikubwa nchi nzima, viko viwanda vitatu, kiko Katende pale. Walioajiriwa pale wa Bukombe, wakati wao wakiwa wabunge hapo walijenga kiwanda gani? Wilaya yetu ya Bukombe, watoto wetu wawe watoto wanaotoka kwenye wilaya bora. Leo wilaya yetu ya Bukombe hata watoto wetu wanafaulu kuliko wilaya nyingine za mkoa wa Geita. Walimu wetu wanafundisha vizuri, hawavunjwi moyo. Ukienda kwenye wilaya zinazofanya vizuri, iwe shule ya msingi iwe sekondari, wilaya yetu ya Bukombe, wakati fulani shule ya sekondari ya Runzewe katika shule zilizofanya vizuri Tanzania nzima ilikuwa shule ya tatu.